Naam, karibu kwenye channel ya Lupe Daslam. Mimi ni Lupe. Leo kwenye Lupe Daslam nakuletea maajabu ya nchi ya Ethiopia ambayo kila ikifika Septemba 11 huadhimisha mwaka mpya, ambapo mpaka hivi sasa wako nyuma kwa takriban miaka 7 kwa mujibu wa kalenda ya dunia. Iko hivi. Katika nchi mbalimbali duniani, mwaka mpya huadhimishwa kwa njia mbalimbali kulingana na tamaduni, mila na kalenda za kipekee. Hali ndivyo hivyo katika nchi ya Ethiopia, ambapo mwaka mpya huadhimishwa mnamo Septemba 11 au 12 kulingana na mwaka wa kisarafu. Maadhimisho haya ni sehemu muhimu ya utamaduni wa Ethiopia na yanahusiana na kalenda yao ya kipekee inayojulikana kama kalenda ya Kikristo ya Ethiopian, yani Ethiopian Calendar, ambayo inatofautiana kwa kiasi kikubwa na kalenda ya kawaida inayotumiwa na nchi nyingi duniani. Kalenda ya Kikristo ya Ethiopia au kalenda ya Ethiopian ni kalenda ya kiasili inayotumika nchini Ethiopia na Eritrea. Inatokana na kalenda ya Julian, lakini imerekebishwa kwa kiasi fulani ili kuendana na mahitaji ya kidini na tamaduni za Kiethiopia. Hii ni kalenda ya mwaka 13 ikiwa na miezi 12 na siku 30 kila mmoja, na mwezi wa ziada wa siku 5 au 6 kutegemea kama mwaka ni mwaka wa kurudiwa, yani leap year au la. Mwaka wa kalenda ya Ethiopia huanza mnamo Septemba 11 au 12 kulingana na mwaka wa kisarafu. Kwa hivyo, mwaka mpya wa Ethiopia unaangukia wakati wa mvutano kati ya msimu wa baridi na msimu wa kiangazi katika nusu ya dunia ya kaskazini. Kwa mujibu wa kalenda hii, mwaka mpya unakubaliana na tarehe ya kwanza Meskerem, ambao ni mwezi wa kwanza wa kalenda yao. Maadhimisho ya mwaka mpya wa Ethiopia yanajulikana kama Enkutatash, ambayo inatokana na neno la Kiebrania linalomaanisha karibu na mwaka mpya. Ni sherehe muhimu sana katika jamii ya Ethiopia. Inachukuliwa kama wakati wa furaha na umoja wa familia na jamii kwa ujumla. Maadhimisho haya huadhimisha shughuli za kijamii, tafrija na chakula cha pamoja. Wakati Enkutatash, watu huvaa mavazi mapya na ya kiasili, wakitabasamu na kuonyesha furaha kwa njia ya nyimbo, ngoma na tamaduni za kienyeji. Chakula cha mwaka mpya kinajumuisha sahani za kienyeji kama vile injera, yani mkate wa kienyeji wa Ethiopia, bila kusahau mchuzi wa nyama. Sherehe hizi pia ni fursa ya kuungana na familia na marafiki na kutoa zawadi kama ishara ya upendo na mshikamano. Maadhimisho ya mwaka mpya wa Ethiopia yana umuhimu mkubwa katika tamaduni za Kiethiopia. Yanatoa nafasi ya kutazama nyuma, kujivunia mafanikio ya mwaka uliopita na kutengeneza malengo na matumaini mapya kwa mwaka unaoanza. Pia ni wakati wa kusali na kuomba baraka kwa mwaka mpya, kuwa na matumaini mapya na kuimarisha uhusiano kijamii. Mwaka mpya wa Ethiopia ni sherehe ya kipekee inayotofautiana na maadhimisho ya mwaka mpya katika sehemu nyingine za dunia. Kwa kutumia kalenda ya kipekee, Ethiopia inaendelea kudumisha utamaduni wao na mila za kihistoria, huku akisherehekea mwaka mpya kwa furaha na umoja. Kwa hivyo, hata kama kalenda yao ina tofauti kubwa na kalenda ya kisasa ya Gregorian, maadhimisho haya yanatoa nafasi ya kuungana, kusherehekea na kuenzi utamaduni wa Kiethiopia. Naam, ni hayo tu kwenye Lupe Daslam siku hii ya leo. Usisahau kulike, kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele kwenye akaunti yetu ya Lupe Daslam. Chao, mimi ni Lupe.